Hii ni season mbaya sana kwenye career ya kimuziki ya rapper Rick Ross kupitia albamu yake ya Richer Than I Ever Been iliyotoka Disemba 10 mwaka 2021, na hii ni kutokana na wiki ya kwanza kuuza kopi 30,000 pekee kwa mara ya kwanza kwenye career ya kimuziki ya rapper huyu kuwa na mauzo machache sana kwenye wiki ya kwanza tangu albamu hii kutoka. Hii ni album ambayo kabla kutoka kwake na hata mara baada ya kutoka kwake, jamaa alikuwa akiweka nguvu kubwa sana upande wa kuifanyia promotion kuhakikisha inafikia watu mbalimbali ulimwenguni na pia kufanya vizuri sana upande wa streaming service kwenye maduka yote ya kimuziki. Lakini haijawa hivyo, nakala 30,000 pekee ndizo ambazo imeweza kuuzika kwenye wiki ya kwanza, na inadaiwa kwenye wiki hii sasa itakuwa on Billboard 200 kwenye chart ya album bora 200 nafasi ya 20, na hii ni nafasi ya mbali sana kwenye career ya kimuziki tangu rapa huyu aachie album na kufika kwenye nafasi hiyo. Tofauti kidogo na album yake iliyotoka mwaka 2015 inaitwa Black Market ambayo on Billboard 200 ilishika nafasi ya 6, na kwenye equivalence units za mauzo kwenye wiki ya kwanza iliuza nakala 65,000. Lakini pia Forgives I Don't ya mwaka 2012 pia wiki ya kwanza iliuza nakala 218,000. So hii imeonekana kudrop zaidi kimauzo, lakini pia hata on Billboard 200 kufanya vibaya sana kama hivi kwenye chati hii kubwa ya kimuziki kutokea nchini Marekani. Ukumbuke Ross hivi majuzi alipofanywa interview akamponda rapper 50 Cent kupitia drama series yake to Black Mafia Family kutokana kuwa na mauzo mabaya sana, na kusema kwamba anajua drama series hiyo ya Black Mafia Family BMF Stars imeweza kuingiza dola 250,000 pekee kwenye series nzima. Na hakuishia hapo, akamwambia mtangazaji kwamba inabidi taarifa hizo amfikishie 50 Cent kwamba anafahamu hilo Rick Ross na pia anampa hongera sana. Sasa kutokana na album hii ya Richer Than I Ever Been kuweza kuflop kimauzo, mashabiki wa 50 Cent pia hawajamwacha hivi hivi. Rick Ross imekuwa ni timu yao kuweza kumponda kupitia Twitter. Kuna huyu jamaa anaitwa Jivi alisema kwamba 50 Cent kupitia BMF Season 1 ulisema kiasi ambacho imeingiza ni dola 250,000, lakini wewe nakala 30,000 kwa wiki ya kwanza tu, so bado ameweza kukumeki. Na wewe mwingine akasema kwamba Rick Ross amemdiss 50 Cent upande wa mauzo kupitia series yake, lakini yeye mwenyewe albamu yake Richer Than I Ever Been imekuwa double plastic. Na kuna baadhi ya watu pia mashabiki wa 50 Cent kupitia hapo hapo Twitter kwa wanaweka videos zikionyesha 50 Cent ikiwa kama anacheka na anafurahi, na wengine wakisindikiza paka na captions zisemazo furaha ya 50 mara baada ya album ya Rick Ross kuweza kuflop kimauzo sokoni. Kuna huyu jamaa anaitwa Pain Pressure Paranoia akasema kwamba hii inachekesha sana. Rick Ross ni CEO mkubwa kutokea kwenye lebo kubwa, lakini mauzo ya albamu yake kwenye wiki ya kwanza ni 30,000 copy. Na cha kushangaza kwenye albamu hiyo amewashirikisha mastaa kubwa kama Future, Wale, 21 Savage, Wiz Khalifa na inashangaza sana kurusha jabs kwa 50 Cent, lakini ye mwenyewe anajua ambacho kimemkuta. So unaweza kusema tweets nyingi zimeonekana sasa ni zamu ya mafans wa rapper 50 Cent upande wa movies kumwattack Rick Ross kwa hiki ambacho kimempata, na kama nilivyokuambia, hii ni kwa mara ya kwanza kwenye career ya kimuziki ya rapper Rick Ross kuachia album na kuwa na mauzo ya chini, yani mauzo mabaya sana kwenye wiki ya kwanza tu tangu kutoka kwake, nakala ama kopi 30,000 kwenye wiki ya kwanza. Na sio hivyo tu, album hiyo on Billboard 200 kushika nafasi ya 20 tangu kutoka kwake na kwenye wiki ya kwanza tu. Hii hapa ni SNS, mimi ni GN.